Hatimaye TID ameweza kujibiwa na Abigail Chams baada ya TID kudai kwamba kuna msichana ambaye ni msanii anajifanya hajui kupika ugali wakati ni Mtanzania na kujiona kama sio Mtanzania kwamba mimi siwezi kupika ugali. Hatimaye Abigail ameweza kumjibu TID kwamba nimemuona mzee mbabu fulani, yani lika kama ya babangu, ana kipara, anaongea kuhusu mimi kwamba kwa nini siwezi sijui kupika ugali. Nafikiri nchi hii maendeleo hayaendelei na watu hawaendelei kwa sababu ya wazee kama hawa. Mzee kama TID hawezi kunizungumzia vibaya kama hivi. Nadhani yule ni baba yangu, kama sio baba yangu basi amemzidi kidogo hata baba yangu. Ikumbuke kwamba Abigail aliweza kueleza kwamba yeye hawezi kabisa kupika ugali, hawezi kabisa kupika ugali na hivyo anataka kujifunza. Baadaye Abigail aliweza kueleza kwamba sasa ameanza kujua kupika ugali, ana ugali huo ameanza kujifunza, amejifunza Tanga. Ndipo mtu mzima TID akaweza kuweka naye maoni yake kutokana na hilo ambalo Abigail alikuwa amelizungumzia kwamba hawezi kupika ugali. Ndipo TID akadai kwamba kuna vidada vya siku hizi vinajifanya sana kweli. Mdada wa Kitanzania unawezeje kusema huwezi kupika ugali kama sio ushamba na kujifanya watu wa mbele? Ndipo Abigail naye akaweza kumjibu TID kwamba mzee na likipara lake kama linavyoonekana hapo, anawezeje kumzungumzia binti mdogo kama huyu na wakati amemzidi umri parefu sana, ni kama baba yake, kama sio baba yake basi ni amemzidi umri hata kwa baba yake, amemzidi umri kwa baba yake na Abigail. Abigail Chams yeye ni msanii wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia TID yeye ni legend wa mziki wa Bongo Flava. Hivyo alikuwa anatoa maoni yake kuhusiana na wasanii wa sasa ambao wanachipukia kama kina Abigail na kudai kwamba vinajishaua sana kwa kuwa vinajifanya hata kupika ugali haviwezi. TID alinukuliwa akisema kwamba kuna kasichana kanasema "I don't know how to cook ugali." Ndipo ambapo wengi walipachukua na kudai kwamba TID kwa nini amseme mtoto mdogo kama huyo badala ya kumshauri tu. Ndipo Abigail Chams akaweza na yeye kumjibu TID kwamba mzee atulie, ajui kitu chochote, asubiri muda wake uishe kwa kuwa ameshazeeka kuliko kuongea ongea mambo kama hayo. Wawili hao wote ni wasanii wa Bongo Flava na haieleweki ni kipi ambacho kitatokea endapo siku moja wawili hao watakutana ana kwa ana au kukutanishwa na mtu mmojawapo wakapanda eza kwa stage moja au kwa interview moja. Ni kipi ambacho kitatokea? Kwa kuwa TID ni kweli ni mtu mzima ambaye ana uwezo kuwa na mtoto mkubwa kama Abigail Chams. Kwa hiyo Abigail alikuwa na uhalali wake.